BMG pamoja daima.
Matendo yetu heshima za mbinguni. Haleluya. Usilie, usilie, usilie wewe, usilie, Bwana anakujua ndugu yangu, amesikia kilio chako wewe mama, unalia nini kwa wanadamu mama yangu? Wanadamu hawatakusaidia na kitu, wanadamu hawatakuwezesha kwa kitu chochote. Kuna yeye mmoja anayepangusa machozi ya watu wake, ni yule mfalme wa amani yoyo, ni yule aliyesema yote imekwisha. Wewe mambo unayoyapitia ni yeye anayeyaona, anajua shida yako mama yangu, anajua magumu yako baba yangu. Nimekubariki mkuu wa mkoa, ukiwa na shida usiende kwa waganga wa dunia, ukiwa na magumu usiende kwa wafumu wa dunia. Utamwita nani? Mwite mfalme wa amani, yeye anajibu maombi. Mwite mfalme wa amani, yeye anajibu maombi. Uwezo gani? Ni uwezo gani unaompinga Baba? Uwezo gani? Uwezo gani? Uwezo gani?
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
We love you. Mwah.
Makofi mengi tafadhali kwa ajili ya Solomoni Mkubwa. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu. Papa, nenge nini, nenge nini? Yemba pona nzambe na yo. Tunajisikia vizuri sana kwa ajili ya kila mtu ambaye umeona uwepo wa Bwana unashuka, kila mtu anaona kiti cha moto. Na kwanza niwaambie mlivyofanya sasa hivi imekuwa ni baraka hata kwa ajili ya kiti. Kiti kimepata kupumzika. Kuna viti vimekaliwa na watu toka umeingia. Sasa angalau ilipopigwa hii nyimbo na kiti kikasema asante Mungu, na mimi pia nipumzike. Haleluya. Najisikia vizuri, lakini raha zaidi ilikuwa na mheshimiwa mkuu wa mkoa na maaskofu ambao damu pia inachemka, na wenyewe wamesema kiti hakitoshi, wakaingia kumwimbia Yesu. Si ungeongeza makofi mengi jamani na vigelegele. Haleluya. Ni vitu adimu, hata nyinyi mnaelewa. Kuna maeneo tunaendaga kwenye matamasha, kwenye mauzinduzi, mkuu wa mkoa akifika akikaa ni kama wamemweka na super glue, hainuki. Kilicheki mkuu wa mkoa Mheshimiwa Mongella, kijana anajimix, anajichanganya na sisi, tunamrudishia Mungu utukufu. Piga makofi mengi kwa ajili yake. Haleluya. Lakini ndio nimekuja kugundua pia humu ndani kuna dada zangu wamependeza. Yaani unajua mkikaa ndio haya mambo haya. Mnakaa hata hatuwaoni. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kuna dada mwingine hapa amepiga. Yaani unajua hizi nyimbo kucheza, nimegundua ukicheza na kiatu ambacho kama hivi chetu hichi kuna raha yake. Alafu ukipiga na cha mnyunyumio pia kuna raha nyingine. Kuna watu walikuwa wanapiga hapa chini dada zangu na viatu vya kunyunyumia.
Jerusalem Band inaundwa na wanafamilia chini ya uongozi na usimamizi wa wazazi Dr. Jacob Mutashi na mama mchungaji Lucy Mutashi. Band ilianzishwa mwaka 2002 na kufanikiwa kutoa toleo la kwanza mwaka 2004, Mungu aliupenda ulimwengu. Toleo la pili mwaka 2006, Tutapataje Kupona. Toleo la tatu mwaka 2010, Mjue Sana Mungu Wako, na sasa toleo la nne mwaka 2018, Kwa Yesu ni Salama. Matoleo yote yapo kamilifu, yaani CD za sauti pamoja na za picha. Mheshimiwa mgeni rasmi, lengo kubwa la bendi hii ni kuwafikia wananchi wote mjini na vijijini nchini kote, kuwafikishia ujumbe wa neno la Mungu kwa njia ya uimbaji ili watu waache dhambi wamrudie Mungu ili kurejesha maadili ya Mtanzania yanayomomonyoka siku hadi siku.
Wanakuja kifuani wakiwa wanawaka waka. Hizi ni nguo special za uzinduzi. Zimewekewa barubu isiyo ya TANESCO. Twende. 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 Wanaingia na tabasamu la kutosha ndani ya nyumba. Twende. Aha. Twende. Wa. Twende. Wa. Wa.
Niseme tu niwapongeze sana Jerusalem Band. Mimi leo ni mara ya pili nawaona, lakini kazi ni kubwa, kazi ya kumtukuza Mungu ina majaribu mengi, si kazi rahisi. Ndio maana wengine hatufiki kwenye upeo huu. Mdogo wangu Masanja naye nakumbuka tulikotoka,
Kabisa.
lakini leo tuko hapa,
Tunaenda.
lakini naye anatutia moyo sana vijana kwamba tunaweza kumfuata Mungu na kuleta baraka zaidi duniani.
Yeah. Kabisa. Kabisa. Amen.
Lakini niseme kwenye risala imesemwa kwamba nia kubwa ya Jerusalem Band ni kusaidia kwenye kuleta maadili na kuchangia kwenye amani ya nchi na maendeleo ya nchi. Hilo ni kubwa sana. Mimi kama mkuu wa mkoa, unapoona mkoa umetulia, maana kuna watu, baba askofu, dokta na familia na wengine wengi tulioona hapa na wengine ambao hawajafika hapa, Piga magoti, wanaomba, wanakesha. Ndio maana hata kazi zetu zingine zinafanikiwa. Lakini mimi niseme kuunga mkono uzinduzi wa albamu hii, naomba nimkabidhi Dr. Mutashi shilingi milioni 1.
Piga makofi mengi kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Unajua uimbaji wa nyimbo za Injili au uimbaji wa nyimbo za Mungu ni mahubiri. Huwezi ukakuta tumechanganya vitu vingine kama vitu vya dunia au vitu vya siasa. Ni neno la Mungu, na nyimbo tunavyozitunga tunatunga kutokana na neno la Mungu. Kwa hiyo tukiamua kuimba kwa njia kuhubiri kwa njia ya uimbaji ni sawa, kwa sababu kama hivi ulivyoona watu wanapenda sana nyimbo. Nikiitisha watu kwamba tuna bendi fulani itaimba, Jerusalem Band itakuwa mahala, watu wanakuja kuona tunavyoimba, tunavyocheza. Wataburudishwa, lakini hapo hapo watapata mafundisho.
Tumekombolewa na damu ya Yesu, ni damu ya Yesu imetuweka salama, ni damu ya uwezo wake Bwana, sisi sote tunafunguliwa. Wale wanawake Mungu wanafunguliwa, wanawekwa huru, huru mbali na dhambi, mbali na mateso. Oh, wako salama, oh, salama. Uko salama,
Taifa letu na dunia inahitaji maombi sana. Mnaona tuna mitihani tunapitia mingi, na wakati mwingine tuna vigugumizi vingi kwenye kusema. Wenzetu watu wa dini mmekuwa mna nguvu ya ziada. Wakati mwingine wanasiasa inabidi tuombewe sana. Tunakuwa tunajaribu sana kubalance na kutizama upepo. Leo hii mimi niseme tu, kuna jambo moja tunalizungumzia sasa hivi kitaifa, limeshika kasi sana, kama swala la ushoga. Unaona wengi tunaogopa kulitolea kauli za moja kwa moja. Wakati mwingine hoja ya msingi inapotoka kwa sababu ya tafsiri mbalimbali. Lakini siamini kama kuna binadamu anaunga mkono jambo hili mwenye akili timamu. Lakini ni dhambi kubwa kwa Mungu. Mimi niseme, mimi ni Mkatoliki. Dhambi ile inaitwa dhambi kuu. Kuna dhambi za kawaida na kuna dhambi kuu ambazo toba zake ni ngumu. Lakini unaona watu wote tunaingia uoga. Ndugu yangu Makonda akajitoa mwanga. Sasa inawezekana tukabishana jinsi ambavyo jambo hili linasemewa, lakini swala la msingi ni kwamba hatuwezi kuruhusu mambo ya namna ile kwenye jamii yetu.
Mimi ninachosema kwa sisi viongozi wa dini, mchango wetu ni kuendelea kuongea na watu, kuendelea kutoa mafundisho, kwa sababu dhambi kama hiyo mbaya namna ile ujue inatoka moyoni mwa mtu. Na moyo wa mtu hakuna awezaye kubadilisha isipokuwa ni neno la Mungu peke yake. Neno la moyo wa mtu hawezi kubadilishwa na sheria za nchi. Utamfunga mtu atakwenda jela atarudi, lakini kama moyo haujabadilika mambo ni yale yale. Lakini neno likikubaliwa ndani ya moyo wa mtu likaingia, linambadilisha.
Isaka akamwambia Ibrahimu, kuni tunazo, sadaka iko wapi? Ibrahimu kamjibu Isaka mwanaye, Bwana
Daima.